Kwa naamini pia vitahamia kwenye filamu, vitahamia kwenye muziki pia, ndo hapo kitanoga. Kwa hiyo we way to go. Yeah.
Mi na swali.
Okay. Harmonize, kwanza hongera kwa hiki ulichokifanya kwa sababu haya yote ni matunda ya muziki ya. Lakini pia mmekuwa na kawaida ya kwenda nchi za wenzetu kwenda kuperform, kwa maana ya mnakuwa na tour zenu au shows mnaenda kuperform. Though kuna maneno kwamba mna perform mchana na nini, lakini walishaweka sawa. Nataka nizungumzie kuhusiana na tour yako ya Canada.
Walishaweka sawa.
Watu waishaweka sawa. Alikiba alizungumza kwamba ni kawaida ya, na wengine tunaona wana perform mchana. Kwako wewe unatua Canada. Tumeona juzi kati Mbosso alikuwa na anatupiana maneno na promoter wa show Canada, na wewe una tour yako Canada. Kama sijakosea, nimeona uko na Prince George. But sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yep.
Detail wewe.
Sikumbuki kama mara ya kwanza ulikuwa unafanya na yeye.
Anawazidi wanangu. Anamjua mpaka Prince George. Kwa mkidanganya tu.
Sikumbuki kama mara ya kwanza alikuwa ndo promoter unayefanya naye shows ukienda tour zako za kule. Naona kama ni mtu tofauti na yule wa mwanzo. Nataka kujua hizi tofauti za wasanii kwenda kuperform nje na promoters huwa zinatokea, pengine zimewahi kukutokea ila haukuja front kuzisema mbele kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana imekuwa ni kawaida kwa promoters kulalamikia wasanii kwamba mnakuja huku hamtaki kuperform. Kama unakumbuka Zari ilimkuta Rayvanny, Gigy Money, kwako imewahi kukukuta pia, lakini pia huwa mnazicover vipi hizo issue?
I mean, speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riziki. Kwa kwenye riziki, si unapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Okay. Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy, na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumwona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma na Burna Boy?
Siseme uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi, kawa tajiri sana bana. Tulijua. Kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao kucheza nao mpira Chitoholi huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba mimi si mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio?
Mcheke.
Kwa sasa nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Utakuwa unadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku, jamani, show za stadium zile, na mimi si ningeenda nikasema sold out watu 30.
Okay.
Mngeposti watu media kwamba show ya Konde ni balaa. UK, si ndio?
Yeah.
So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheke, it's like you depend on somebody. Tumekutana na wanamuziki, we are friends, tukikutana tusalimiana, tukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona. So
Maswali mawili ya mwisho, Harmonize. Last time Alikiba alivyokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana. Mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Mimi tusifanye. Mimi when it comes to music, kila kitu naikaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na why not?
Alikiba.
Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you see, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi niko hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa.
Okay.
Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Kiss ni pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanu, Hii. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza zinakuwa ni zile bana, ah, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So I love it, nikaona okay, it's a nice idea kufanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na haya maneno kusikia hivi wanasema hivi, wanasema hivi, of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gangs for everybody, the boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja, though zitakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa sana.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume ya. Hata mwanamke mume wake ana mchango kwake.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma yake, kweli kabisa,
Sasa Posh Queen ulisema utamuoa, lakini tunaona slow slow unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani vitu official hapa, angekuwepo Posh.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndio wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesaidia. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. As mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivi wako watacheka hapa, lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo mniombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi yanakuhusu, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia
Avifanikiwe.
umeona, kwa hiyo bora nyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much. She makes me so happy and I'm cool. I'm okay. Ni kijana but I love her so much.
That's great.
I swear that.
Anthony.
Harmonize, kumekuwa na ukaribu mzuri sana na Marioo, mnafanya kazi pamoja. Inakuja swala la kifamilia, tunaona kama umekuwa nyuma kidogo, ni vile ambavyo pia Marioo anashindwa kuinvite labda kwenye, tumeona pia juzi kati alikuwa na baby shower pale, lakini hatujamuona pia ukimpongeza kuhusiana na issue ya mtoto na so far, au tunaweka mipaka kidogo.
Speaking of family bwana.